Kwa kila mmoja wetu kuweza kulipokea na kulihifadhi katika vipaji vya mioyo yetu. Kutoka tarehe 1 tulipokuwa na ibada, tarehe 4 tulipokuwa katika ibada mahali hapa, tumeendelea kupokea shuhuda za wema wa Bwana sawa sawa na neno la Mungu ndani ya mwaka uliopita, ya kwamba changamoto zingelikuwepo. Ni kweli changamoto zilikuwepo, lakini hakikisho la Bwana ni hili, ndugu yangu, ya kwamba Bwana ameshatangulia kupigana vita kwa ajili yetu. So hata kama shetani atainuka, lakini uhakika tulio nao ni kwamba Bwana amemalizana na vita kwa ajili yetu. Tuna uhakika na ushindi. Pale hakika ya neno la Bwana ni kwamba amepeana tayari maeneo mapya. Mending broken hedges for my overflow. Mending broken hedges. Hiyo narudia kwa faida ya wale ambao hawajakuwako tangu tukianza tarehe 1. Mending broken hedges for my overflow. Tuliangalia katika maandiko kitabu cha Zaburi 139, tukasoma mstari wa kwanza mpaka 16. Tukaangalia kitabu cha Luka mlango wa 15 mstari wa 11 hadi 32. Na pia tukasoma kitabu cha Waamuzi mlango wa 11 mstari wa kwanza hadi 11. Katika Zaburi 139 kuanza mstari wa kwanza hadi 16, neno la Mungu linatukumbusha sisi tulio watoto wa Mungu tuliookoka ya kwamba Mungu anayajua maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Roho wa Mungu anatuhakikishia ya kwamba ndani mwangu, katika maisha yangu, hata yanayoonekana ni ya sirini, hakuna mtu anayeyajua. Hakuna mwanadamu anayeyajua. Hata pasta wangu hajui, hata askofu wangu hajui, hata mke wangu hajui, wala mume wangu hajui. Lakini Roho wa Mungu katika mlango wa 139 anatuhakikishia ya kwamba hakuna jambo lolote katika maisha yetu ambalo yeye hana habari. Anayajua yote. Bwana Yesu asifiwe. Roho wa Mungu anayajua yote maisha yetu, si maisha tu peke yake. Neno la Mungu linasema ya kwamba hata kabla tuumbike alikuwa anatujua. Amina. Hata kabla tuumbike alikuwa na ufahamu juu yetu na ana habari pale ambapo maisha yetu yatakapomalizikia. Huu ni ufahamu wa hali ya juu sana. Bwana Yesu asifiwe. Wasomi hawawezi wakaeleza juu ya hayo, lakini Roho wa Mungu anasema, mwanangu, nakujua, nakujua kabla umbike, nafahamu maisha yako yote, mawazo yako nayajua. Kabla uwaze na yaelewa utakayoyawaza. Roho wa Mungu anazungumza juu yetu. Amina. Ya kwamba tukiwa tumekaa hapa, hakuna jambo kwetu kama kanisa ambalo Mungu hana habari nalo. Anatujua. Ninaweza kumsalimia ndugu yangu Faustin nikamkumbatia tukacheka, kumbe ndani mwangu sina furaha naye. Sasa yeye ataona kwa vile nimecheka, atafikiria ninampenda, ataridhika na kucheka kwangu na kumkumbatia kwangu.
Lakini Roho wa Mungu anaenda zaidi ya hayo, anaenda zaidi ya kucheka na kukumbatia, anaenda mpaka kuelewa dhamira na mawazo na akili zetu. Amen. Ndiposa ujumbe huu katika mwaka wa 2026 Roho wa Mungu ameuleta akijua ya kwamba anatuelewa kama kanisa. Amina. Kile chochote ambacho Roho wa Mungu anataka kuzungumza nacho kwetu, anatujua, anatuelewa, wala hatuna mahali pa kusema Roho wa Mungu hilo si kwetu kama kanisa, hilo umekosea. Hapana, anatujua, na ndiposa amesema, wanangu, ndani ya mwaka huu nimekusudia kuachilia utele juu ya maisha yenu. Hayo ndiyo mawazo ya Mungu. There is grace for overflow. Kuna neema, niachilie utele, vikapu vyenu vifurike. Yaani kuna neema ya kupokea zaidi ya vile unavyotarajia ndani ya 2026. Mungu ameipeana, lakini anasema wanangu, ninachokihitaji kwanza, boma lililobomoka tengeneza kwanza. Mwambie jirani, tengeneza boma lililovunjika. Mungu akaambia wana wa Israeli katika kitabu cha Isaya 59 mstari wa kwanza mpaka wa tatu, akawaambia, mimi Mungu sina shida, sikio langu lililosikia baba zenu halijakuwa kisiwi, mkono wangu ulioleta ukombozi haujakuwa mfupi wala mdhaifu, bado upo na una uwezo kuleta ukombozi, una uwezo sikio langu kusikia kilio chenu. Lakini anawaambia wana wa Israeli, isipokuwa mioyo yenu, mienendo yenu ni ya uovu, ndiyo imekuwa kikwazo ya kwamba yale ambayo ningeyafanya kwenu nisiyafanye, maana mienendo yenu imeondokea maagizo yangu. Ndugu zangu katika Bwana, Roho wa Mungu anatuita kwa mkutano ndani ya mwaka wa 2026. Itakuwa baraka kama tutamuitikia mapema. Itakuwa baraka kama tutamuitikia mapema. Sauti hii inakuja kwangu, sauti hii inakuja kwako kama mtu binafsi, ya kwamba tukaweze kuitikia maonyo na makemeo hayo, ili nafsi zetu zikaweze kuona rehema, furaha na utele wa Mungu juu ya maisha yetu. Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru kwa neema na kipindi hiki cha pekee ambacho tumekusanyika mbele zako ili wewe ukaweze kunena nasi. Baba yangu, sisi tumekuja kwako tukijua ya kwamba wewe unatupenda, tukijua ya kwamba wewe ni mpole wa hasira na ni mwingi wa rehema. Tumekuja kwako tukijua Bwana, kama si msamaha wako hatungekuwa hapa ambapo tumefika. Kama si wewe kutubeba katika upendo wako Mungu, hatungelifika umbali huu. Lakini Bwana, katikati ya changamoto na mawimbi tuliyoyaona 2025, neema yako ilitubeba Bwana, na hata msamaha wako ulituzunguka Mungu ukatuhifadhi. Baba, kwa jina la Yesu, ninapolinena neno lako, ujumbe ambao umetupa kama jamii, naomba Mungu kwa uweza wa Roho Mtakatifu zaidi Baba ya matayarisho kama mtumishi wako, Roho wa Bwana, nena nasi kama jamii, mioyo yetu kaweze kuonyeka, mioyo yetu kaweze kupokea makemeo Bwana, mioyo yetu kaweze kuwa tayari kuvunjika na kunyenyekea mbele zako, mioyo yetu kapone Mungu, mioyo yetu kainuliwe, tukarudie makusudi yako, maana wewe ni mwaminifu. Asante Mfalme wa milele, kwa kuwa wewe watujua na wewe ndio mfinyanzi. Tumejipeana mikononi mwako kwa Kristo Yesu. Baba, tuomba tukisadiki. Jamii ya Bwana iseme amen. Amen. So katika kitabu cha Luka mlango wa 15 ambapo hatutasoma maana.
Mbele. Tukaona kijana mmoja aliyekuwa katikati ya jamii kama vile sisi tulivyo katikati ya jamii leo. Tuko ndani ya jamii pana ya Springs of Life. Kijana huyu akiwa katikati ya jamii akaamua ndani ya moyo wake kumuomba baba yake ampe mali, anasema iliyokuwa imemwangukia. Baba yake aliye mzazi mzuri akaitikia, akampa mali, akaikawa, akampa mali iliyokuwa imemwangukia. Biblia inasema kijana huyu akaenda nchi ya mbali, akazungukwa. Basi sameni. Jumapili nilikuwa nawapea, kumbe hata nikimaliza hiyo hiyo Jumapili alikuwa amekufa, kumbe Jumamosi. Amen. Maana alichukua mali na akaenda nchi ya mbali. Nchi yake ya mbali ilikuwa ni Mombasa, kuja kupika vita pele. Amina. Akamaliza na hakuna mtu aliyetaka kuitanishwa naye tena. Waliokuwa wanakuzunguka kama rafiki wanaanza kukublock simu. Ukipiga simu nakwambia namba busy. Saa hizi simu ikikwambia namba busy, either hiyo simu ni alipa mdogo mdogo ama hiyo simu imekuwa blocked. Ukipiga tu nakwambia namba busy, na simu chache tu ndio sasa utapata mwingine ako kwa simu nyingine. Lakini saa zingine marafiki wakishaona ya kwamba umepungukiwa, wanaanza kuhakikisha usiwafikie wasumbue. So kijana mpotevu akaenda nchi ya mbali, akazungukwa na mapeste, wakakula wakamaliza kile alichokuwa nacho. Akajaribu kutafuta kazi, lakini kazi aliyoipata ni ya kulisha nguruwe. Akakubali, maana alikuwa hana otherwise. Bwana sifiwe. Amina. Akakubali kuifanya. Unajua ilikuwa ni kazi ya aibu, lakini akakubali aifanye. Na huyo bwana aliyemwajiri ni kama alikuwa katili, hakuna lunch, hakuna budget. Kazi yake ni kulisha nguruwe, lakini yeye budget yake ya kula hana. Sasa akawa anajishibisha na makombo. Ametoka katikati ya jamii ya utele, anakuja kujishibisha na makombo yaliyoanguka katika vyakula vya nguruwe. Huyu kijana akasema, aliporudiwa na ufahamu wake, akasema, mimi nitarudi mikononi mwa baba yangu. Kanisa la Bwana liseme amen. Si rahisi ndugu zangu kufikia ule uamuzi kusema ya kwamba nitarudi, maana unapofikiria hayo, roho ambaye anataka akumalize anakuambia watakuonaje, watu watakucheka. Wakati unataka kufanya uamuzi wa kiungu, roho wa upinzani huja kukuvunja moyo. Anasema ukirudi watakucheka, watakuchekelea. Afadhali jikaze mwanaume, kumbe ndio naisha. Bwana asifiwe. Sasa kijana huyo akasema, liwe litakalokuwa, liwe litakalokuwa, niko tayari kwenda kwetu nyumbani, si niitwe mtoto katika jamii tena, lakini niitwe, nichukuliwe kama mtumwa, maana watumwa wa kwetu baba yangu ni mzuri. Ndio ameanza kuona uzuri wa babake sasa, akawa anakumbuka vile babake analisha wafanyikazi vizuri, wana breakfast, wana lunch, wana supper, wana mahali pa kulala vizuri. Sasa akasema afadhali niitanishwe na jamii yetu, hata kama si mwana, lakini kama mfanyikazi, maana itakuwa heri nikiwa kule kuliko hapa. Amina. Ndugu zangu katika Bwana, kabla uondokee neema ya nyumbani, fikiria, fikiria kwanza mara pili mara tatu kabla uondokee neema ya nyumbani. Amina. Kabla uondokee neema ya nyumbani, unaweza kuona kule kwenu nyumbani ni aibu. Unaweza kuona mazingira ya hii jamii ni kama aibu, ni kama si standard yako, lakini kuna neema yake tu. Bwana asifiwe. Utaiona ukiwa nje, nchi ya mbali.
Makosa kufanya hayo mambo. Sasa kijana huyo akasema, mimi niko tayari kulijenga boma. Nilipomoa penzi ya uhusiano na wazazi wangu, nilipomoa. Naona pengine aliondoka katika hali ya mafarakano, haikunakiliwa vizuri, lakini kulikuwa na kitu ambacho moyo wake unahukumika. Sasa akasema, niko tayari nikarudie baba yangu, niko tayari nitengeneze uhusiano na wazazi wangu tena. Bwana Yesu asifiwe. Mending broken hedges, boma zilizopomoka tukaweze kuzijenga tena. Maana katika kule kujenga, angalia wapendwa, kijana huyu aliporudi nyumbani na mikononi mwa baba yake, yale ambayo Mungu aliyatimiza ni zaidi ya matarajio yake. It was an overflow. Amen. It was an overflow. Yeye alikuwa anafikiria anaenda aitwe mfanyikazi, lakini kile roho wa Mungu alikuwa amekusudia si mfanyikazi, arekeshwe. Baba anasema mwanangu alikuwa amekufa na sasa amerudi, mfishe mavazi mazuri, tengeneza ndama aliyenona. Hayo ni mambo yanayoonyesha urekesho wa pekee, beyond his expectations, zaidi ya matarajio yake. It was an overflow. Niko nazungumza na mtu hapa katika nyumba ya Bwana ambaye Mungu anataka mshangaze kama vile mwana mpotevu. Anataka kushangaza zaidi ya viwango na matarajio ambayo wewe umeviweka. Ikiwa utaamua kushinda kile kiburi na kusema hapana, nitajenga boma tena. Amina. Ninajua mwaka jana sikusalimiana na ndugu yangu, lakini nimeamua mwaka huu sikupigia wazazi wangu simu, lakini nimeamua mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe. Nimekwasika kanisani, hata sitafanya huduma ambayo Bwana amenipa, lakini nimeamua mwaka huu ni mwaka wa kujenga boma upya, maana natarajia Bwana nishangaze. An overflow. Bwana anatungojea, anatungojea kila mmoja wetu, anatungojea kama jamii ya Springs of Life tukaweze kujenga boma lililopomoka, ili neema ya Mungu na ukuu wake ukaweze kujifunua kwetu katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. So kijana mpotevu akaamua, akayatengeneza na ikawa salama. Jamii ikarudi kusimama katika nguvu tena, katika ukuu na upendo wa Bwana tena, katika jina la Yesu. Tukaona katika kitabu cha Waamuzi, huyu kijana aliyekuwa anaitwa Yefta, ndugu zake walimfukuza, wakamwambia hauna maana, wewe ni mtoto haramu katika hii jamii, ulikuja tu na mama, hatujui alikuokota wapi. Wakamfanyia kila aina ya madharau. Kijana huyu moyo wako ukaumia, akafukuzwa. Sema akafukuzwa, akaondolewa kwa boma, asipewe hata urithi. Ndugu zake wamekataa. Jamii pana ya Gileadi imesema hana maana kwetu, aende. Kijana katika uchungu wa moyo akaondoka katika boma. Biblia inasema akakumbatiwa na mama Shifta, ambao kazi yao ilikuwa ni kupora na kunyang'anya watu. Akajiunga nao, wakaendeleza kazi katika hali hiyo ya kazi ya uovu aliyokuwa anaifanya. Akawa na train kuwa shujaa katika vita. Jamii ya Gileadi ikajiwa na maadui waliokuwa wamewatishia kuwavamia na kuwateka nyara, lakini miongoni mwao wakatafuta mtu ambaye angewaongoza katika vita, wakakosa. Kila mmoja hayuko tayari na hana uzoefu wa kuongoza jamii hii ya Gileadi iende katika vita. Lakini wakakaa chini, wakajihoji, wakasema tutakaa wagumu mpaka lini? Na hali Wakamketisha, wakamsihi, wakamuomba na wakaweka maagano na viapo, wakasema, tusamehe, tulikukosea kukufukuza, tunakusihi, maana kuna vita vimetangazwa na hatuna mtu wa kutuongoza kwa vita. Tunakusihi, enda nasi utuongoze katika vita hizi. Ikiwa Bwana atakupa ushindi, wewe ndiye tutakaye kufanya mkuu wa jamii yetu. Akasema tuweke viapo, akaweka viapo, wakakubali kwenda kutengeneza boma zilizobomoka. Mahusiano hayakuwa mazuri. Kijana alikuwa amekaa katika uchungu, watu wake aliyokuwa ameweka tegemeo lake wamemkataa, ametengwa na wazazi, ameonekana hana maana. Kanisa la Bwana lisema amina. Nazungumza na mtu hapa ambaye Roho wa Mungu anamwambia yatengeneze na wazazi. Ni kweli walikuumiza, ni kweli kabisa, si hadithi, walikuumiza. Amina. Ni kweli kabisa, ndugu zako walikuonyesha madharau. Ni kweli ndugu mwenzako katika kanisa hili amekukwaza na amekuumiza. Unapomuona unatamani kulia, ukikumbuka maneno aliyoyazungumza juu ya maisha yako, moyo wako umekuwa na uchungu. Ni kweli, si hadithi, si kupanga, ni kweli alizungumza maneno, lakini Bwana anasema ni wakati wa kujenga boma lililobomoka. Haijalishi ni kiwango kipi cha uchungu uliopitia, lakini Yefta akasema niko tayari. Sema niko tayari. Yefta akasema niko tayari, kwa kuwa mmekuwa wazi, niko tayari tushikane tena kama jamii, kama ilivyokuwa mwanzo. Maana neema yetu ya ushindi ilikuwa tuwe pamoja, lakini nyinyi mkaikataa. Niko tayari tuwe pamoja kama jamii. Akarudi na Mungu akawapa ushindi wa ajabu. Kanisa la Bwana liseme amen. Mungu akawapa ushindi baada ya kutengeneza boma la uhusiano uliokuwa limebomoka. Ndugu zangu katika Bwana, unahitaji watu. Amen. Unahitaji watu na watu wanakuhitaji. Hauwezi peke yako. Amen. Tulikuwa tunajenga msingi katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili, mlango wa pili. Mlango wa pili tulisoma mstari wa 11 hadi 18. Tukaona ya kwamba ukitaja jina Suleimani katika Biblia unataja mfalme aliyeweka sifa katika uso wa ulimwengu. Aliweka historia katika hekima na hajatokezea mwingine aliyetembea katika hekima kama hiyo. Aliandika vitabu, aliandika methali, wasomi wa ulimwengu wote saa hizi wanafanya reference kutokana na hekima aliyoiandika Suleimani. Mungu alimpa hekima ya pekee. Yeye ndiye aliyepewa nafasi ya kujenga hekalu la kwanza. Mungu akalipokea, akazungumza naye, alimuinua na kumpa kibali mbele za watu. Lakini unaposoma kitabu hicho unaona ya kwamba licha ya sifa kubwa na jina kubwa ambalo Mungu alikuwa amempa Suleimani, alihitaji watu waliokuwa hata ni wa kiwango cha chini kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Ili jina Suleimani lije kujulikana na ulimwengu, Mungu alimconnect na watu walioonekana hata hawana maana katika jamii. Aliwaconnect na Suleimani. Hauwezi peke yako ndugu yako.
Katika ujenzi wa hekalu la Mungu, Mungu akawa anamkusanyia Suleimani watu ambao misingi za familia zao zilikuwa hazina cheo chochote, lakini Mungu akawa anajua ni wa muhimu katika kazi yake, akawakusanya pamoja ili aliinue jina la mtumishi wake Suleimani. We have to work towards our unity of purpose to create a platform where God will visit us as a family for his mission upon our lives. We have to work towards our unity of purpose to create a platform where God will visit us as a family for his mission upon our lives. Mungu, tukiwa tumekuja pamoja kama jamii, Mungu ana kusudi juu ya jamii ya Springs of Life. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ili hiyo kusudi ya Mungu ikaweze kutimilika, itachukua kila mmoja wetu. Itanihitaji mimi, itahitaji Pastor Alice, itahitaji Pastor Duncan, itahitaji Mzee Faustin. Kila mmoja wetu katika capacity yake atahitajika tuje pamoja kwa malengo ya pamoja, ili Mungu akaweze kuitimiza kusudi aliyo nayo juu ya jamii ya Springs of Life. Kanisa la Bwana liseme amen. Lazima kila mmoja wetu katika nafasi yake aazimie ya kwamba kwa ajili ya jamii pana ya Springs of Life nitachukua jukumu langu la kumsamehe ndugu yangu. Amina. Amen. We have to come together in unity of purpose, tukiwa na umoja ulio na malengo ya kwamba kwa ajili ya kusudi ambalo Mungu ametukusanya kwalo kama jamii, lazima niwe tayari tukaweze kuja pamoja. Sitaangalia faida yangu peke yangu, hapana, kwa ajili ya makusudi ya Mungu aliyo nayo. Maana kila madhabahu Mungu anayainua, anaipea assignment ya kufanya. Amen. Mungu anapoinua kila madhabahu, kuna assignment hayo madhabahu yatimize. Anainua watu katika hiyo madhabahu wasimame katika assignment ambayo wamepewa. Amina. Amen. Ndio maana tukiwa tuko kama hapa, sikuwa kuna makundi ya wamama, makundi ya wazee, makundi ya vijana, si ndio? Ikiwa wewe mtu wa Mungu unafanya timing, ibada ikielekea, unajua hapa pastor anaelekea kuomba, wewe uko mbele mbele. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe uko mwanachama technical, haupatikani mahali popote, wewe unafanyanga timing. Bwana Yesu asifiwe. Kukuja unakuja kuchelewa, kama watu mambo mengi yameisha, wenye kupakia walipakia. Sasa wewe unafanyanga timing tu, yaani wewe hauko chini hauko juu, kwa hapa mahewa mahewa. Kuna jamaa alikuwa pale pale alikuwa anaitwa Mahewa. Yaani wewe ni wa mahewa mahewa, alama yako haionekani mahali popote. Wewe ni wa timing timing. Kwa wazee hauko, kwa wamama haupo, kwa vijana haupatikani hapo. Ndugu zangu katika Bwana, hiyo ni indicator mbaya sana ya kwamba utakosa neema ambayo Mungu ataiachilia juu ya jamii hii. Amen. Hauwezi ukawa uliletwa hapo ufanye timing. Hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna. Kama wamama wanatoa, kama hauko nacho uko hapo, lakini unawaambia mama zangu, raundi hii mimi nimechoma. Wewe sema tu ukweli, mwambie kwangu kumechome, siko vizuri mfuko wewe. Lakini wanajua mama wenzetu wako na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wazee, unasema wazee, kwangu baba niliweka mitengo lakini ikaruka yote. Na wanajua ya kwamba mzee mwenzetu yu. Kwa vijana, usikae kwa mahewa wapendwa. Patikana, patikana utambulike. Kuna neema Mungu anaachilia juu ya jamii ya watu wake anapowakusanya pamoja, maana ana malengo nao. Kanisa la Bwana liseme amen. Amen. So in the unit of purpose lazima tuwasimie ili Mungu atimize agenda aliyo nayo kwetu kama jamii.
Tuazimie kila mmoja wetu afanye maamuzi katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kama Mungu amekuita kwa madhabahu haya, haya ndio madhabahu unatoa fungu lako la kumi. Kwa fungu la kumi hupatikani na sadaka hupatikani. Wewe uko hapa, yaani unachezanga hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii neema utaipata wapi? Mlango wa kuipata uko wapi? Mlango wa kuipata iko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ukiwa unakutana na washirika wa kanisa lingine na analalamika sana kuhusu kanisa lake, tafuta rekodi ya kanisa kwao ya fungu la kumi, watu. Wewe tafuta tu, fanya utafiti ujue treasurer wa hiyo kanisa ni nani, upitie vitabu. Hatoi. Ya, anazungumza na kukashifu kanisa lao. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye amechukua kanisa lao kuwa kwao nyumbani, hatoi aibu ya kwao. Sasa hamjasikia. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu hutoa aibu ya kwao. Sema, oh, huyu baba yetu najua ni mjinga yule, hakusoma. Unamuona tu hivi anacheka cheka, hata alifika standard 2. Na ni mzazi. So, ukiona mtu ni mwepesi wa kukashifu na kulalamika na kwao, si kwao, yeye ndio mahewa. Kuna alama na kanyaga huko. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Lakini Mungu anapotukusanya kama hivi, kama jamii, ana malengo. Ana malengo, na katika hiyo malengo ni kwamba kila mmoja wetu aipate hiyo neema. Aliye katika biashara ainuke katika hiyo neema. Aliyeajiriwa katika kazi, neema hiyo mwandame kwa promotion. Neema hiyo itulinde katika ndoa zetu. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Itulinde juu ya watoto wetu, maana Mungu ametukusanya pamoja kwa makusudi yake katika jina la Yesu Kristo. The church has to be ready to pay the price to achieve the intention of God. The church has to be ready to pay the price to achieve the intention of God. Lazima kanisa iwe tayari kulipa gharama kabisa, wapendwa, ili tutengeneze jukwaa ambalo uwepo wa Mungu utakuja ukae katikati yetu kama watu binafsi, ili uwepo wa Bwana uende pamoja nasi kama jamii, ili uwepo wa Bwana uwe pamoja nasi na uende nasi katika lolote tunalolifanya. Lazima kila mmoja wetu katika capacity yake awe tayari kulipa gharama. Kijana mpotevu alikuwa tayari kulipa gharama. Amina. Alisema nitarudi liwe liwalo, iwe ni aibu, niko tayari kurudi. Lazima kila mmoja wetu awe tayari kulipa gharama ili umoja wa kimakusudi ambao Mungu anausema katika kitabu ya Zaburi 133 mstari wa kwanza hadi wa tatu ya kwamba tazama ni jinsi gani inavyopendeza watu wa Mungu ama wa ndugu kukaa pamoja katika umoja. Ili kaweze kutimia, lazima kila mmoja wetu aweze kuwa tayari kulipa gharama, ya kwamba kwa ajili ya makusudi ya Mungu kwetu niko tayari kutengeneza na ndugu yangu tuliyekosana. Niko tayari kusimama kuyatii maagizo ambayo Mungu ameyapeana juu ya maisha yangu. Niko tayari. Inaanza na wewe, inaanza na mimi, hatimaye tunakuja pamoja kama jamii, na makusudi ya Mungu ya jumla juu yetu yanatimia wakati kila mmoja wetu anafanya maazimio yake. Amina. Lazima tuwe tayari kulipa gharama. Lazima tuwe tayari kulipa gharama ili kukaa kwetu pamoja kama jamii kuwe katika umoja. Na Mungu Tunaazimia, kila mmoja wetu anasema niko tayari. Boma langu lilikuwa limebomoka wapi? Mimi ni kiongozi wa ushirika, lakini siendi tena katika ushirika. Sasa boma lako limebomoa na pale ya kwamba umeyapuuza majukumu ambayo Mungu amekupa. So hata tunapomtafuta katika maombi tukimwambia Bwana jitukuze, onekana, lakini Mungu anasema mwanangu, nilikupa kazi, nilikupa majukumu na baraka zangu nilikuwa nimeziweka katika malango hayo ya wewe kutimiza kazi niliyokupa, lakini umeacha boma limepomoka. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Boma zimepomoka katika matoleo. Wanangu, mimi nimewapa, kama mishahara nimewapa, kama biashara nimewabariki, lakini boma zenu za matoleo zimepomoka, hamnitolei tena. Sasa tunamngoja Mungu atubariki, lakini anasema wanangu, boma zenu kwa matoleo zimepomoka, hamuniheshimu tena. Amen. Yaweza kuwa kwangu kumepomoka sehemu ya maombi, siko katika maombi tena. Yaweza kuwa kwako kumepomoka kuhusu mambo ya matoleo. Yaweza kuwa kwako kumepomoka kuhusu mambo ya usafi. Umejipeana kwa maisha ya uovu na dhambi katika siri, watu hawana habari, kumbe hayo ndio maisha yako. So Mungu anapotuangalia ni lazima kila mmoja wetu afanye adjustment mahali kwake ambapo kumepomoka. Amen. Ili basi tupate kibali mbele za Bwana, ili uso wa Mungu wa rehema uwe juu ya maisha yetu, ili jua la neema la Bwana likatuangazie, ili tupate kibali cha Bwana katika maisha yetu. Kanisa la Bwana liseme amen. Haleluya. Kulijenga upya ama kurekebisha boma lililobomoka, kuruhusu utele wa Mungu juu ya maisha yetu. Naomba tusomee kitabu cha Ufunuo mlango wa pili mstari wa kwanza hadi wa 7.
Nasoma Ufunuo wa Yohana mlango wa 2 mstari wa 1 hadi 7. Kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika: haya ndiyo anenayo yeye azishikaye hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu. Nayajua matendo yako na tabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Tena umewajaribu wale wajitao mitume, nao sio, ukawaona kuwa waongo. Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Lakini nina neno juu yako, ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake, usipotubu.
Nami nitakiondoa kinara changu katika mahali pake usipotubu. Roho wa Mungu anaongea na kanisa la Efeso. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Roho wa Mungu amelisifu kanisa la Efeso kwa mambo yote wanayoyafanya, lakini amewaelekeza mahali ambapo wanatakana wajenge boma lao. Anasema mahali hapo peke yako, boma lenu si mbaya. Mnatembea katika njia za utauwa, mnawakataa watu wanaojifanya ni wa Mungu lakini si wa Mungu. Mmejaribu roho zao na mkapata ni waongo. Anasema nimefurahi juu ya hayo, lakini anasema kuna mwanya mmoja tu mmeuacha. Amina. Yote mmejaribu yako sawa kabisa, lakini boma lenu limebomoka kwa mahali pamoja. Mmeondokea upendo, mmeondokea upendo wa kwanza. Na akawa basi hiyo peke yake, upendo wa kwanza Kutoa wako sawa, ibada zao wanazifanya sawa, kila kitu wanafanya vizuri, kila mmoja ako katika zamu yake kihuduma, lakini Roho wa Mungu, maana yeye anajua mawazo na mienendo ya wanadamu, akawa ameidentify boma limevunjika wapi. Akasema upendo wenu wa kwanza. Tena sikia watu wa Mungu, anasema tafuteni muone pale mlipoangukia, ili mrudi mwanzie wapi? Pale pale mlipoangukia, rudi pale ili mwanzie pale. Ndugu zangu katika Bwana, mbingu zinafanya kazi katika kanuni. Amina. Mbingu zinafanya kazi katika kanuni. Mungu hapombelezwi. Mungu hapombelezwi. Mungu hatembei katika manipulation. Amina. Hatuwezi tukamanipulate Mungu kama wanadamu sisi. Tukasema Mungu, si unaona sisi ni wazuri, sisi tunaanza ibada zetu, si unaona Mungu. Mungu yeye hawezi kuwa manipulated. Yeye anajua mawazo. Katika Zaburi 139 anajua, anasema anatujua. So amelijua kanisa la Efeso na ameliambia rudi katika upendo wa kwanza. Pale ndio nimewapata na shida na nimewangoja basi. Amina. Anasema nimewangoja mrudi pale, na ikiwa hamtarudi, ikiwa mtaendelea kujihesabia haki, oh, unajua hata mimi sikumkosea, yeye tu ndiye alianzisha hayo maneno, akaambia watu kuhusu, akatoa mambo ya fitina. Ni sawa kabisa, kila mmoja wetu anaweza kujihesabia haki. Akaana kidole chake akasema ni fulani ndiye aliyeanza. Roho wa Mungu hana shida, yeye anakaa ngojee, na ameonya, amesema, na ikiwa hamtarudi nitakuja kukiondoa kinara chao. Which means anasema kinara katika Agano la Zamani, kinara kilikuwa kinasimamia Roho wa Mungu. So wakati anaondoa kinara chake katikati ya mikutano zetu, tunabaki kuwa dini. Tunatunga tenzi na nyimbo, tunakuja hapa, tunapanga drama na kwaya na tunaenda nyumbani, lakini Roho wa Mungu hayuko. Hakuna dhabihu zozote tunazitoa mbele za Mungu, maana amekiondoa kinara chake. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Akiondoa kinara chake kwetu, ndio watu wataanza kutembea katika maisha ya uovu na hawahukumiki. Maana anayemulika uovu ni Roho wa Mungu, na ikiwa ameondolewa, sasa watu wanaishi vile wanataka. Watabaki na dini na vitabu vya kuandika members ya kanisa, lakini maisha yao ni ya ukora, hayampendezi Mungu. Mungu anaonya, anasema rudini pale mlipoangukia, mkaweze kutubu, mkarudie upendo wenu wa kwanza. Ndugu zangu katika Bwana, hakuna kosa ambalo huwezi ukamsamehe ndugu yako. Amen. Hakuna. Hakuna. Kama ilingekuwepo wengine hatungesamehewa. Kama yangekaguliwa ndio uokoke, wengine hatungesamehewa. Lakini kwa upendo wa Bwana alitusamehe. Na kama vile alivyotusamehe, hatuna budi kuwafungua na kuwaachilia wengine katika mioyo yetu, ili amani na furaha ya Mungu ikae katika maisha yetu. Kanisa la Bwana liseme amen. Nazungumza na mtu ambaye Mungu yuko tayari kumshangaza ndani ya mwaka huu, lakini mbingu zinangojea maamuzi kutoka upande wako. Unaweza kaa na ujasiri, unaweza kujihesabia haki, lakini mbingu zitanyamaza sikungoje wakati utalipa gharama ya kufanya maamuzi ya kuachilia wale ambao umewabeba na uchungu na makwazo ambayo umeyabeba katika maisha yako, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Haleluya. Katika kanisa la kwanza walipokuja kuelewa mambo haya, kanisa la kwanza, wakati kanisa limeanza, walipokuja kuelewa mambo haya na wakaelewa ya kwamba, maana kulikuwa na mambo mengi kanisa lilipoanza yaliyokuwa kama vikwazo na vizuizi. Kulikuwa na vikwazo vya kikabila. Kwa hiyo Wayahudi ndio walikuwa wanajiona wao ndio first class citizens. Wao ndio walikuwa wanaona wokovu ni wao. Wa makabila mengine haya hayastahili hata kupokea wokovu. Sasa ikawa ni mambo yaliyokuwa yanaleta migawanyiko na kuleta classes.
Watu wa Mungu wako katika ushirika, katika levels, katika classes kulingana na kabila. Wamewekana katika makundi kutokana na makabila yao. Sasa kabila ambalo ni kubwa ndilo linaendesha shughuli zao katika kanisa. Amina. Niwaambie ya kwamba kabila likiwa nzuri, kama wengi hapa pasta wao ni Mbaluya, Wabaluya ni wengi, Mbaluya anataka kuoa, magari yanasimama karibu 50 pale, maana anayetaka kuoa ni Mbaluya na pasta ni Mbaluya. Akitokea kabila nyingine ambayo haiko katika uongozi kwa kanisa hiyo, hata gari kupatikana hakuna. Lakini wakikaa wanaimba nyimbo za mbinguni. Amina. Kanisa la kwanza likaelewa mambo hayo. Neno la Mungu likasema hakuna Myahudi wala Myunani. Wakashughulika na kuvunja hizo mipaka. Amina. Ilipotokezea migogoro kwa vyakula, wakainua watu waliokuwa na roho wa Mungu kuvunja hizo, na kanisa la Mungu likakuja pamoja kama jamii moja. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa hatutajenga boma, wapenzi katika Bwana, ikiwa hatutakuwa tayari kujenga boma, hata akija mtu mgeni, kundi la msemasha linamnyesha sumu, anakaa miezi miwili anaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Nafundisha, msiseme Masha ananywesha watu sumu. Basi nafundisha, sema amina. Ikiwa kanisa haitakuja pamoja kama jamii na kuelewa ya kwamba Mungu ana malengo kwetu kama jamii, litakaa katika vikundi vidogo vidogo vyenye sumu, vikundi vidogo vidogo vyenye sumu. Sasa kakundi haka kananywesha kundi lingine sumu, kakundi kengine kanasambaza sumu kwa kundi kengine. Sema isiwe fungu letu hiyo, isiwe fungu letu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tumalizie katika hii session ya kwanza, alafu tutakuwa na hiyo session peke yake. Niruhusu tumalizie hii dakika 15 tumebakisha, alafu tutakuwa tunaachia pale. Lakini kanisa la kwanza, ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa pili, Matendo ya Mitume mlango wa pili mstari wa 40 hadi 43 ni homework. Roho wa Mungu amelijaza kanisa. Petero ameanza kuhubiri. Biblia inasema hiyo siku moja ya mkutano watu wakaokoka 3,000. Amina. Wenye haki wa Mungu asema amina. Ukiruka mstari wa 46 na 47, 46 na 47, hawa watu wakaacha kujua ya kwamba wao ni jamii moja. Matendo ya Mitume mlango wa pili mstari wa 46 47, Biblia inasema watu hawa wakawa wamekuja pamoja katika ushirika, wakikula pamoja, wakitembea nyumba kwa nyumba, wakawa na ushirika. Biblia inasema hakuna aliyejihesabu bora kuliko mwingine, na katikati yao wakiwa kama jamii hakuna aliyeonekana hana, maana walileta vitu vyao pamoja katika shirika. Kanisa la Bwana lisema amen. Amina. So kule kushikamana pamoja, ikawa kila mmoja analipa gharama ya kwamba tulikuwa watu wa makabila waliokuwa na uhasama, lakini kwa ajili ya wokovu na neema ya Mungu iliyo juu yetu, sasa ndugu yangu Myunani sina uhasama naye tena, tutakula katika meza moja. Amina. Wakala wakashiriki pamoja, wakadumu katika maombi.
La Bwana liseme amen. Amen. Wakati boma ikirekebishwa, hatuonekani kwa miwani ya makabila ya kwamba huyu ni kabila gani, huyu ni wa kabila lipi. Wakati miwani hiyo inavunjika na kutoka, tunakuja pamoja kwa miwani ya damu ya Yesu. Kanisa linaongezeka siku baada ya nyingine. Kanisa la Bwana liseme amen. Hakuna atakayeonekana mgeni katikati ya kundi hilo. Sema kurekebisha boma lililovunjika. Biblia inasema na kanisa likaongezeka siku baada ya siku. Kanisa likafanya nini? Likaongezeka. Ukifika Matendo ya Mitume mlango wa 4 mstari wa kwanza ukiendelea, Biblia inasema hata kukawa kuna wanashikwa viongozi, mitume wanashikwa, wakipikwa, wakiwekwa magerezani. Lakini pamoja na kupikwa na kufungwa na kuwekwa gerezani, Biblia inasema katika mkutano mmoja watu 5,000 wakaokoka. Oh my God. Kanisa la Bwana liseme amen. Wakati boma limerekebishwa, wameshikana pamoja, wanajiona kuwa jamii moja, hakuna vikwazo vitatingiza kanisa. Wenye haki wa Mungu aseme amen.
Amina.
Amina. Watu 5,000 walianzia tatu, siku kwa siku wamefika kiwango cha watu 5,000 katika mkutano mmoja. Kanisa la Bwana liseme amen. Maana hawa watu wanajiona kama jamii, hawaoni kabila, hawaoni viwango vya kazi. Kama Mungu amekubariki na pesa, ndugu yako akikuomba, kukosa kumpa kwako iwe tu ya kwamba hauna, lakini isiwe ya kwamba ana kazi gani atanirekeshea. Mbariki kiwango, ukiona hawezi akakurekeshea, mbariki kiwango tu ambacho anaweza kumbariki katika upendo wa Bwana na umwache naso. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wakati watu wa Mungu wanakusanyika katika viwango, kuna kiwango cha juu, kuna kiwango cha katikati, kuna kiwango cha mwisho. Viwango vinapunguza utukufu na uwezo wa Bwana kuhudumia watu wake. Amina.
Amen.
Lakini hawa watu wakashikana pamoja, hakuna vitisho vyovyote vingewatingiza, na kanisa likawa linaimarika. Kanisa la Bwana liseme amen.
Amen.
Kujenga boma upya lililobomoka. Nataka nisomee hii. Nataka nisomee hii hapa. Mlango wa 5 mstari wa 12 hadi 16. Matendo ya Mitume mlango wa 5 mstari wa 12 hadi 16.
Matendo ya Mitume mlango wa 5
Mstari wa 12 hadi 16.
nasoma. Na kwa mikono ya mitume zikafanyika ishara na maajabu mengi katika watu, nao wote walikuwako kwa nia moja katika ukumbi wa Sulemani. Na katika wote wengine hapana hata mmoja aliyethubutu kuambatana nao, ila watu waliwaadhimisha. Walioamini wakazidi kuongezeka kwa Bwana, wengi wanaume na wanawake. Hata ikawa katika njia kuu kutoa nje wagonjwa na kuwaweka juu ya majamvi na magodoro, ili Petro akija, ingawa kivuli chake kimwangukie mmojawapo wao. Nayo makutano ya watu wa miji iliyoko kando kando ya Yerusalemu wakakutanika, wakileta wagonjwa nao walioudhiwa na pepo wachafu, nao wote wakaponywa.
Nao wote wakaponywa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusikiza version ya Kiingereza inasema hivi. Kiswahili inaeleza vizuri lakini iko soft kidogo. Version ya Kiingereza, wanaopata Kiingereza. And through the hands of the apostles many signs and wonders were done among the people. And they were all with one accord in Solomon's porch. Yet none of the rest dared join them, But the people esteemed them highly, and believers were increasingly added to the Lord, multitudes of both men and women, so that they brought the sick out into the streets and laid them on beds and couches, that at least the shadow of Peter passing by might fall on some of them. Walianza kuokoka watu 5,000, wakapata hatua ya pili, siku baada ya siku kuongezeka, wakapanda digrii ya juu, ikawa ni 5,000 katika mkutano. Wamefika mahali Biblia inasema multitudes. Amina. Kiswahili inasema makundi kwa makundi. Amina. Kwa kuwa hawa watu waliamua ya kwamba umaskini hautanifanya nimtenge ndugu yangu, nitaleta nilicho nacho akule. Bwana asifiwe. Kabila analolitoka si shida kwangu, yeye amekombolewa kwa damu ya mwana kondoo, ni ndugu yangu. Kiwango cha masomo yake si shida yangu, amekombolewa na Kristo, ni ndugu yangu. Wakakuja pamoja katika nia moja. Vitisho kutokana na uongozi vikainuka, lakini kadri vitisho vilivyoongezeka ndivyo ukuu wa Bwana uliendelea kumanifest katikati yao. Kanisa la Bwana liseme amen. Amen. Na makundi kwa makundi. Sasa hakuna mtu anatoa hesabu, ni makundi, wanawake wakakuja katika njia ya Bwana, katika nyumba ya Bwana. Na Biblia inasema they were highly esteemed, wakachukuliwa na heshima. Hakuna mtu aliyethubutu kuonyeshea kidole, maana ishara watu waliogopa Mungu wa hawa watu. Amina. Wakawaheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kukiwa na kakundi kamoja kasumu, kakundi kamoja kana sumu, kanaenda kuzungumza vile hiyo kanisa haina maana na haina Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kakundi kengine pia kanatoka na sumu. Sasa ile sumu kanapeleka kwa wale ambao hawajaokoka, wataongezeka maelfu kweli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wataongezeka? Hawaongezeki isipokuwa walio ndani wao wanafukuzwa na ile sumu. Lakini sikia, watu wa Mungu, Biblia inasema hawa wapendwa hapo mwanzo walikuja wakajenga boma, wakaondoa ukabila, wakaondoa viwango, wakakuja pamoja, wakashikana katika upendo wa Mungu. Kila anayeona ndugu yake anaona damu ya Yesu, karama iliyomwagika msalabani. Amina. Hiyo ndio qualification ya ndugu yako. Kanisa la Bwana lisema amina. Amen. Kujenga upya boma, kile Mungu anahitaji kwetu, ndugu zangu katika Bwana, ni kujenga upya boma zilizobomoka. Ako tayari kuachilia neema katika maeneo ya maisha yetu tofauti tofauti. Yuko tayari kuachilia neema katika maisha yetu ya kibinafsi na ya jumla kama jamii, kwa utukufu wa jina lake. Haleluya, haleluya. But you have to be ready to pay the price. Lazima tuwe tayari kulipa gharama. So kuanzia Jumapili kuna mambo ambayo nataka tuangalie. Basi tumekuwa tunaweka msingi, tumemalizana na msingi juu ya hili fundisho. So tunachukua hatua ya pili kuendelea mbele. Qualities that are needed in our lives, mambo yanayohitajika katika maisha yetu ili tujenge boma. Hauwezi ukajenga